Mheshimiwa Maimuna Mtanda. Mheshimiwa Deodatus Mwanyika ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia fursa hii ili na mimi niweze kuchangia machache yanayohusiana na masuala ya maji. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kazi anayoifanya ni kubwa, na sisi wa Tanzania na sisi wanamtwara na sisi wananewala tunamshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema sisi wanamtwara, sisi wananewala? Ametoka kuongea hapa Mheshimiwa Hokororo akautaja mradi wa maji ule wa Makonde ambao ni mradi wa muda mrefu uliasisiwa na wa Finland muda mrefu, ukachoka, ukawa hauhudumii wananchi ipasavyo, mabomba yalishachoka sana. Awamu kwa awamu tukawa tunaomba fedha ili mradi huu ukapate kuboreshwa, ilishindikana. Mheshimiwa Aweso amefika Newala akaliliwa na wazee, yeye mwenyewe ni shahidi kwa kero ya maji ambayo wananchi wa Newala walikuwa wanaipata. Lakini tunashukuru sana serikali ikatupatia bilioni 84.7 kupitia mradi wa miji 28. Kwa kweli tunamshukuru sana. Sasa fedha tumezipata. Matarajio ya wananewala, wanatandahimba na watu wananyamba ambako mradi huu unapita ni kwamba wanachotaraji ni kuona mradi unatekelezwa ipasavyo, unatoa maji ili wananchi wa maeneo niliyoyataja sasa na wenyewe waanze kutumia maji ya bomba, maji yaliyo safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kupeleka fedha hizo, tunajua kazi zimeshaanza, maeneo ya kujenga matenki yameshaanza kusafishwa kwa kila eneo. Kwa mfano Newala, Newala mji pale Nambunga, Newala vijijini, Nanda, Tandahimba, lakini pia na kule Nanyamba. Tunatakiwa kuweka usimamizi wa dhati pamoja na kupeleka fedha. Kama usimamizi hautakuwepo, tija ya mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutaipata. Na sisi tunategemea kwamba ifikapo Juni 2024 wananchi wa maeneo yanayopitia mradi huu waanze kunufaika na mradi huu. Lakini tukiacha kusimamia ipasavyo, matokeo hatutayaona. Ipo miradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tunaishuhudia kwa macho haisimamiwi ipasavyo, matokeo yake ni kwamba huduma kwa wananchi hazifiki. Tunaomba mradi ukasimamiwe. Lakini watu wa Makonde hawana gari ya uhakika. Kwa uhakika niombe wizara, nilisikia kulikuwa na tetesi ya kupatiwa gari, watu wa Makonde wapatiwe gari ili waweze kusimamia vizuri mradi huu ukalete manufaa kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa lazima niongee kwa sababu kupata fedha bilioni 84 kwa mkupuo sio jambo rahisi, na ni kazi kubwa sana ilifanyika mpaka na sisi tukawa wanufaika wa mradi huo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ili ukafanye kazi itakayoonekana vizuri, wananchi wote waweze kupata maji. Ukienda kwenye jimbo la Newala, ipo miradi mingine ambayo miradi ile kama itakamilika na kufanya kazi vizuri, basi tija ya mradi mkubwa huu itaenda kuonekana kwa wepesi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mradi wa Mnima Miyuyu upo unatekelezwa katika jimbo la Newala vijijini. Mradi huu ni wa muda mrefu, ulikuwa ni mradi wa miezi 9 kuanzia mwaka 2018-19, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo haujakamilika. Na haujakamilika, inawezekana kuna changamoto za wakandarasi, lakini wizara pia hamjawakamilishia fedha. Mradi ulikuwa bilioni 1.3, lakini fedha ambazo zimelipwa ni milioni 614 pekee. Niombe sana wizara, tutafute kwa nini fedha hazijaenda. Kama shida iko kwa wakandarasi, tuwasimamie wakandarasi wetu. Kama shida ni ya wizara, wizara pelekeni fedha na mje mtuambie ni lini fedha zitaenda. Mradi wa miezi 9 wa 2018 Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu pamoja na mimi mwenyewe kwenye maeneo yetu hatujawahi kuona maji ya bomba. Sasa hii miradi ambayo imeshaanza kwenda angalau basi ikasimamiwe vizuri kwa kiasi fulani. Nashukuru kwenye huu mradi wa Miyuyu angalau mwaka jana, msimu wa mwaka jana, kiangazi cha mwaka jana, ile presha kali, fedha ambazo tulikuwa tunalipa kule nyuma kwa ndoo ya lita 20 kulipa kwa shilingi 2000, msimu wa mwaka jana ilipungua kwa sababu angalau hii miradi kidogo ilikuwa inaanza kutoatoa maji. Niombe Mheshimiwa Waziri, simamia. Kumbe inawezekana. Mambo mengine ni ishu tu za mara umeme si umekatwa, ukiuliza kwa nini fedha zikupelekwa, umeme ukirejeshwa, maji yanatoka. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, tusimamie, tuone tija ya miradi ambayo inakwenda. Athari za kutopatikana kwa maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nyingi. Ukienda leo jimbo la Newala vijijini pamoja na Newala mjini, kuna miradi ambayo haikamiliki kwa wakati kwa sababu tu ya ukosefu wa maji. Mradi unapelekewa fedha, wananchi wako tayari kutoa nguvu zao, wanahangaika kumaliza maji kwenye visima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwetu kwa sababu ya changamoto ya maji, kila nyumba inayojengwa inakuwa na kisima. Sisi tunavuna maji, lakini maji yale kwa bahati mbaya hayatibiwi, tunayatumia hivyo ni yale maji ya kuokota. Ndio maji ambayo sasa inapotokea miradi kwenye kijiji, wananchi wanajikusanya, wanaenda kuchukua maji yao kwenye visima, wanaenda kutekeleza miradi. Wakati mwingine yale maji yanaisha, kwa miradi unakuta haitekelezeki kwa wakati sahihi kwa sababu ya ukosefu wa maji. Tunakuja tunawalaumu sana wakurugenzi wetu, lakini wakati mwingine wana changamoto hiyo ya maji. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie maji Newala sasa ije ibadilike historia. Mmeshaanza kuandika hiyo historia ya kupeleka fedha nyingi. Tunaomba sana wananchi wa Newala nao wanataka kuondokana na kero ya maji, kuondokana na kero ya maji ya kuokota kwa kupatiwa maji ambayo yatatoka kwenye mabomba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo miradi mingine midogo midogo kwenye maeneo yetu, miradi ambayo ikienda nayo kupelekewa fedha, basi changamoto kubwa sana tutakuwa tumeipunguza, Mheshimiwa Waziri wetu. Kwa mfano, kuna mradi wa usambazaji wa maji wa vijiji vya Mkudumba, Mnyengachi na Mdimba, Mnyambe, Mnima na Bahati. Lakini upo mradi mwingine ambao unajumuisha vijiji vya Mikumbi, Mkongi na Mangudu, Nangudiane, Chilende, Mkomatu pamoja na Lihanga. Miradi hii ipo kwenye mpango, lakini kwa miradi hii kutakuwa na sura nyingine ya Newala, sura ya siku zote. Rudi Newala wanakataa kufanya kazi kwa sababu ya shida ya maji. Mtu anafika Newala, unatumia maji kwenye kuna kile kikopo kile kidosho kinaitwa cha anapewa kile aoge, hawezi. Atakaa siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, anaona hili kumbe ni, anaondoka. Maji ni afya, maji ni uhai. Magonjwa mengi yanatokana na kuto kuwepo kwa maji. Tunaipa Wizara ya Afya mzigo mkubwa wa kutibia wagonjwa, magonjwa ambayo kumbe yangeweza kuzuilika kama maji safi na salama yangeweza kupelekwa kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, chonde chonde pamoja na mtani wangu Mahundi, chonde chonde, tunaomba usimamizi na upelekaji wa fedha uende ili wananchi wa Newala wapate maji. Tuigeuze Newala. Maji Newala sio, yani ni shida shida kweli kweli. Lakini yani kila mtu atashangaa kama maji watayaona sasa Newala. Kwa hali jinsi ilivyo ya Newala miaka yote. Sasa hivi mvua zimeanza kukata, tumeshaanza kupata hofu. Tumeshaanza kupata hofu kwa sababu kuna maeneo Mvua hazikunyesha vya kutosha kwenye maeneo ya Newala, kwa hata visima vyao vile vya asili havina maji. Kwa hapa sasa hivi mvua inavyoanza kukata, tunaanza kupata hofu. Hivi sasa hivi mvua imekata, tutaishije kwa miezi yote mpaka masika yaje? Kwa sababu masika ndio mkombozi wetu, lakini kwa dunia ya sasa ilivyo, kutegemea masika peke yake hapana. Mheshimiwa Waziri, tunaomba tuondokane na swala la kutumia visima, tuondokane na maji ya kuokota. Wakati sasa umefika, sisi nasi tufaidi, tuone raha ya kutumia maji ya bomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi yako, naunga mkono hoja.
Asante.